Well, nimerudi tena and right now niko na Elizabeth Michael maarufu kama Lulu, mama yake na G, Mrs. Majizo original kabisa. Lakini pia niko na Hamisa Mobetto, mwanadada mwenye matashtiti yake, mtu mwenye stori zake hapa mjini. Akianza tu mambo yake, basi kila mmoja atahitaji kuwa na bando la kutosha kabisa, na hata kupika wengine wanakuwa wanasahau kabisa. Hawa watu wawili wamekuwa ni miongoni mwa watu ambao wenye influence kubwa sana. Wamekuwa na story ambazo zina hit, yani wakianzisha jambo lao linakuwa linachukuliwa kwa uzito ama linakuwa lina make headline sana. Na ukizingatia wote ni ma baby daddy wao ni yule Majizo. Unafahamu Hamisa Mobetto alizaa na Majizo yule mtoto wake wa kwanza yule Fantasy, yes, baby Fantasy. Lakini pia huyu Lulu ndiye ambaye ameingia sasa kwenye ndoa na kadhalika. Competition ni kubwa sana iko inayowahusu hawa watu kutokana na kwamba this week wameachia wote picha kali, yani picha kali kisawasawa. Unapomzungumzia Hamisa Mobetto tarehe 10 ile, amini hata kabla tarehe 10 kuelekea tarehe 10, lakini hata ile siku ambayo anazungumzia birthday yake aliachia mapicha mengi sana ya kupendeza, yani alikuwa makali yote, unaona. Lakini Elizabeth Michael naye siku za hivi karibuni ameachia moja ya picha ambayo watu wengi sana wameipenda kutokana na location yake na the way hivyo ambavyo amepiga. Elizabeth Michael unajua sasa hivi ni amepunguza tu, sio kwa sababu ya uzazi, sio kwa sababu ndo hivyo ameshakuwa mke, lakini kipindi cha nyuma watu wengi sana ilikuwa wakiingia tu Instagram basi wanamtafuta Lulu kwamba leo ameposti picha ipi. Alikuwa anafanya sana maphotoshoot na ni mtu ambaye alikuwa kwenye mambo ya fashion haya, watu wengi sana walikuwa wanaenda wanamtazama yeye ametoka na nguo gani mpya, na manguo mengi sana alikuwa amejaza, mpaka kuna kipindi ambacho anadiriki kuuza yani zile nguo na maviatu kwa sababu hayavai tena, kwa unakuta anapiga mnada kwa bei ambayo yes anaona kwamba watu wanaweza wakaimudu. Sasa baada ya kupitia Instagram, wawili hawa wameachia picha kwa siku tofauti tofauti ambazo zimewekwa mezani na kujadiliwa ili tuone kwamba which is which. Kwa mfano Majizo leo akafumba zake macho kufumbua, je, ni nani ambaye atamshawishi zaidi kwa hizi picha? Japokuwa tunasema kabisa, I mean, japokuwa tunaona kabisa kwamba tayari mke ni Lulu, lakini ndo hivyo bana, Hamisa Mobetto naye anajitahidi kweli kweli, na ndo sababu inayomfanya mpaka aweze kuonekana huko worldwide, aweze kutambulika zaidi na huko kwenye nchi nyingine. Picha ambayo ameposti Elizabeth Michael ni hii picha ambayo ameposti kwenye alipiga kwenye bustani, ni bonge moja la photoshoot ndani ya kama miti fulani. Then alikuwa ameandika kwamba hawa niko zangu bustani ya Eden sina neno. Hii ndio picha ambayo imewekwa mtukati na kujadiliwa, lakini picha ya Hamisa Mobetto ni ile ambayo ya birthday, yes, yani picha zote ambazo ameziposti kwenye lile juma la birthday yake, yani zote ni kali. Sasa hapa watu wanamshindanisha, je, huyu huku na huyu which is which? Je, ni nani ambaye ametisha? Lakini kabla sija kuwekea comment zimeenda kwa nani zaidi, ili na wewe mwisho wa siku uweze kucomment, ngoja nikuendee kwa Lulu kwanza, ile posti ambayo aliiweka pale, alafu kuna watu ambao wakawa na comment nini. Lulu hapa aliandika hawa niko zangu bustani ya Eden sina neno. Kuna huyu hapa alicomment akamwambia bustani ya Eden umevaa nguo, tunakumbuka ama tunafahamu kwamba yes, mule ndani walikuwa ila walikuwa ni of course waligundua kwamba wako uchi tayari ambapo wamekula yale matunda, lakini awali hawakugundua kabisa kwamba ni hivyo. Kwa hiyo Lulu hapa ameulizwa kwamba bustani ya Eden wakati umevaa nguo, wakati wenzako walikuwa hawana nguo. Lulu akamwambia kuwa na subira, si baadaye ndo zilivuka. Yani kwamba baadaye baada ya kula tunda ndio zilivuka. Sasa Elizabeth, I mean, Ezekiel alikuja akamwambia hapo tunda ushakula au? Lulu akamwambia Ezekiel, yani hapo ndo nimemaliza, nimemtuma nyoka akaniletea maji kwanza nishushie. Unafahamu majibu ya Lulu. Kuna huyu akamwambia hapo ndo ushakula tunda. Lulu akamwambia nimetafuna mpaka kokwa, sina baya.
Kwa hiyo ni picha ambayo ameposti, of course ni usiku wa jana. Sasa ndo picha ambayo imewekwa hapo pamoja na picha mojawapo ya huyu hapa ambaye ni Hamisa Mobetto, bana, mama wa Rick Ross. Sasa kitu ambacho yani wamebarikiwa wote kusema kwa urembo, kila mmoja yuko nao, lakini Hamisa Mobetto inasemekana kwamba ni mtu mwenye editing sana, na afadhali hata ya Lulu sometimes huwa anapiga picha without makeup, without filter. Unaona kabisa kwamba ametumia tu normal kamera kwenye simu yake, lakini unapokuja kwa Hamisa Mobetto, most of the picha ambazo anaziposti ni maphotoshoot, yani ameenda kabisa location amepiga picha. Yes, amepiga picha, amekuwa ameziedit vya kutosha. Yeah. Sasa na ndio sababu iliyopelekea watu kura nyingi sana wazipeleke kwa Lulu. Kwa watu ambao hawapendi ma editing wamezipeleka kwa Lulu, lakini wengi wao tena wamempa kura Hamisa Mobetto. Ukija kwenye upande huku sasa, watu walivyoanza kujadili hapo, kuna huyu hapa mwingine akasema, alikuja hapa aka comment akasema Lulu yupo more real than Hamisa, Hamisa editing nyingi. Yani anasema kwamba yeye kura yake anampatia Lulu kwa sababu Lulu yuko real kabisa, yani yuko hivyo, hata kama ni anajiweka mambo mengine ambayo ni artificial not natural, lakini mambo ya editing sio kivile, Hamisa editing zinakuwa ni nyingi. Huyu hapa anasema Lulu mzuri nyie acheni tu. Mwingine akasema hapa kwamba mimi nampenda sana Malaika. Malaika ni huyu sasa Hamisa Mobetto kutokana na photoshoot zake ama aina ya picha ambazo alikuwa amezipiga. Mwingine akasema Hamisa too much editing. Hamisa sasa hapa unaona comment nyingi zimemwendea kuhusiana na editing, hivyo kuna watu ambao wanachukizwa na editing zikizidi. Huyu hapa akasema Hamisa, yes, hii kura imeangukia Hamisa. Huyu hapa anasema kwamba tunamchagua Lulu maana Hamisa edit edit. Huyu hapa anasema kwamba Hamisa mi Ehe. Huyu hapa anasema Hamisa Mishembenga, me and my family love love her. Yes, penda penda, yani unampenda Hamisa, mwanamkubali Hamisa. Wengine wakasema ya Lulu ni kali, yani picha ya Lulu ni kali. Mwingine hapa akasema jamani, Lulu toka katoto hakajawahi kuchuja. Comment zinaendelea. Mwingine alikuja hapa akasema Lulu, wengine Hamisa hivyo. Mwingine hapa akacomment akasema Lulu Majizo, mwingine akasema Lulu, mwingine akasema Lulu wangu, Lulu ametisha. Yes, mwingine akasema Misa, mwingine akasema Misa, akasema nimecheka. Mwingine akasema Lulu, I say comment Lulu amepata comment nyingi sana hapa. Mwingine akasema mmoja wa international, mwingine ni local. Sasa international ni nani na local ni nani? Anyway, huyu hapa anasema da, Hamisa yuko bomba. Huyu mwingine huku, yani kuanzia 1 2 3 4 5 6 7 8 ni Lulu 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 Lulu. Yes, Lulu. Hapa anasema Hamisa Hamisa Hamisa. Yes. Kondo hivyo. Kuna wengine wamesema Misa, kuna wengine ni Lulu, lakini asilimia kubwa watu wameweka kura kwa Lulu kwa sababu tu ya editing. Huyu hapa anasema sawa, nampenda Mobetto ila mfananisheni na mwingine, maana Lulu ni katoto halafu kazuri, wenyewe mnajua, so I love you, I love Lulu. Huyu hapa anasema Lulu bana, msimfananishe na wadangaji hao. Wengine wanasema tumemchagua Lulu, picha ipo kiuhalisia zaidi, basi tupo chekecheke. Una picha ambayo imeshindanishwa ya Lulu pamoja na Hamisa Mobetto. Lulu imepigwa katika ile, yani katika mazingira ambayo not editing. Unaona kabisa kwamba imepigwa hapo ni natural, hizo vitu vinaonekana kabisa ni majani ya kijani kwenye miti. Ni sawa imefanyika editing na nini, lakini unaona kabisa kwamba ni sehemu ambayo alopiga ni yani mandhari ya kawaida, not editing. Yani sio kwamba hiyo miti ameiweka, umeona, ama ameiedit ndo akaipachika pale, yani ni kitu ambacho ameenda sehemu ya miti ndo akapiga picha, unaona. Lakini Hamisa Mobetto the way alivyopiga picha, yani hapo vingi vimeongezwa, hayo mawingu, Lakini unapozungumzia tayo mabao ya picha yake ya malaika hiyo na editing kuanzia kwenye uso na kadhalika. Na miongoni mwa picha ama picha nyingi sana ambazo ni zake Hamisa Mobetto, ukijaribu kuzipitia anakuwa anafanya hivyo, yani ni picha chache sana ambazo anakuwa anapiga katika maeneo kwamba yani nimekaa hapa na chukua photoshoot, anakuwa anachukua sehemu ambazo yes, yani anajua kabisa kwamba hapa ni lazima editing itahitajika na kadhalika, huwa yani hivyo, yani sehemu ambazo ni lazima tu edit. Kama hizi picha zake asilimia kubwa za birthday zote, yes, nyuma huko kulikuwa hivyo, yani labda tu zile picha za mtoko, lakini za kawaida tu anaandaa kwa ajili ya nanilia ya photoshoot binafsi tu na banini, mara nyingi sana huwa anapiga huko na ishu nyingine kama hizo. Sasa huyu ni Hamisa Mobetto na Lulu. Je, wewe mtazamo wako ni upi? Uta drop comment yako hapo kuniambia kwamba which is which. Je, Hamisa pamoja na Lulu wote hawa baby daddy wao ni mmoja? Kwa Hamisa mtoto wake wa kwanza, huku Lulu naye pia mtoto wake wa kwanza na mume ni Majizo. Sasa hapa wewe kura unampatia nani ambaye ametupia ama picha yake ambaye picha yake ni kali zaidi kati ya hizi ambazo zimeshindanishwa? Wengi sana hapo wamezungumzia kwa habari ya editing imezidi sana. Yes, si hizi picha tu bali asilimia kubwa ya picha zake zimezidi editing. Je, kwa wewe ambaye unamfahamu Hamisa vizuri, je, kitu ambacho kimesemwa na wengi ndicho ambacho unakifahamu wewe ama una la ziada? Drop comment yako niambie, lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Mary Joseph nikutakia wakati mwema.